Uzinduzi wa teknolojia hii ya 5G utaimarisha zaidi huduma hizi. Na hapa nataka niwapongeze Wizara ya Habari na Teknolojia ya Habari kwa jitihada zenu za kuendeleza TEHAMA nchini. Hongereni sana. Lakini nataka niseme pia kwamba tulichokiona leo na hii kampuni ya Airtel ndiyo mfano mzuri tunapozungumza miradi ya pamoja ya serikali na private sector. Huu ndio mfano mzuri. Peke yetu kama serikali tulioyafikia leo, tulioyaona haya leo, tungechukua muda mrefu kufikia huko. Sasa huu ndio mfano mzuri wa miradi ya aina hiyo. Waheshimiwa na ndugu wananchi, kutokana na umuhimu wa TEHAMA hasa wakati huu ambapo teknolojia inaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa watoa huduma na wawekezaji kujenga miundo ya mawasiliano. Naomba nirudie, kutokana na umuhimu wa TEHAMA hasa wakati huu ambapo teknolojia inaendelea kukua kwa kasi, serikali ya awamu ya sita imejidhatiti kuweka mazingira wezeshi kwa kutoa huduma za wawekezaji na kujenga miundombinu ya mawasiliano. Hivi karibuni tu tumeanza mradi wa ujenzi wa minara mipya 758 kwa ajili ya kupanua wigo wa mawasiliano kwa maana ya coverage, ambapo itawanufaisha zaidi ya Watanzania milioni 8 kote nchini, mijini na vijijini. Na siku ninazindua minara ile, ujenzi wa minara ile, nakumbuka tulifanyia Dodoma kwenye hall la Kikwete lile. Siku ile yalisemwa yote haya ya 5G, 4G na nini na minara ile kwenda kupandisha kiwango cha hizo GGs. Nilikuwa naona 5G kama ndoto kufika nchini kwetu. Sasa nawapongeza sana wizara na Airtel kwamba nadhani ilikuwa ni mwaka jana au mapema mwaka huu. Nadhani ni mapema mwaka huu kwamba sasa tumeshuhudia lidude lile kubwa linaloitwa robot linakuja kuleta kifurushi cha 5G ndani ya Tanzania. Kwa hiyo niwapongeze sana. Lile dude lilipokuwa linakuja najiuliza, hivi ni mimi nitapokea, atapokea mwingine? Kwa nilikuwa najishauri na kwenda kulipokeaje lile dude. Kwa hiyo nashukuru kwamba Bwana Olusegun ndio amepokea na akanikabidhi mimi. Lingeamua kutandika kibao pale na vile lilivyo kubwa, sijui kama ningenyanyuka. Kwa tulikuwa tunaona ni ndoto, lakini leo ndoto imefika, iko hapa.